Amberlulu baada ya weekend hii kumtambulisha Amber Boshen, rapper kutokea katika kundi la Micharazo, kama ndiye mzazi ama ndiye baba kijacho muhusika wa ujauzito wake. Ni mengi sana ambayo amekuwa akiendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Unafahamu kwenye ile post aliyoweka wakati ambapo anamtambulisha alisema kwamba hataendelea kuitumia Instagram kwa muda. So ni kama alipanga kujipa mapumziko au vipi? Lakini kutokana na hii pressure ambayo imekuwa ikiendelea huku mtandaoni, Amberlulu amerejea tena na alichokifanya ameenda kwenye Insta story kwa kuandika tu ama kuwajibu wale watu ambao wamekuwa wakimshambulia huyu baba kijacho ama Amber Boshen kwamba ni mbaya. Unaelewa tena maisha ya mitandao ya kijamii. Ameandika, mpenzi wangu mubaya, kwani anawahusu? Nyie tulieni, si mlikuwa mnataka baba kijacho? Akacheka, bongo joto, toa leso jipepee. Unaona sasa anajibu hivi wakati ambapo tayari nimekueleza kuna hayo maneno ambayo yanaendelea huko. Kama unavyokumbuka kipindi kile ambapo watu walikuwa wanamponda Rotimi wa Vanessa na vitu kama hivyo, ndio hiki kitu ambacho kinaendelea kwa huyu Amber Boshen ambaye ndo baba kijacho, kwa mujibu wa hiki ambacho alichokiandika Amberlulu ama Amberlulu mwenyewe ambavyo alimtambulisha, au sio? Sasa hii pressure ama maneno haya yamekuwa ni mengi sana, ndio maana Amberlulu ameamua kuja kuweka hii kitu kwenye akaunti yake ya Instagram. Kwanza anawacheka hawa ambao wanaendelea kuongea huku wakimponda Amber na kuambia kwamba mlikuwa mnataka baba kijacho ndo huyo sasa, tulieni, kwa sababu hata hivyo hawahusu au sio bwana? Wanaoelewa tena maisha ya mitandao, watu wamekuwa wakipenda sana kuwajaji watu, kuwachunguza sana watu, kujiona kama wao ni wakamilifu. Kwa hiyo walikuwa wakimponda huyu jamaa kwamba mbaya na vitu vingine kama hivyo. Anyway, ni maneno ambayo yalikuwa yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. So Amberlulu ameamua kureact kwa namna hiyo, na haimaanishi kwamba amekasirika, kwa sababu ukisoma hiki ambacho amekiandika kuna emoji nyingi sana za kucheka. Ni kama anawaona hawa wanaoendelea kumponda mpenzi wake ni wajinga tu wa huku mitandaoni, au vipi? Nataka uniambie mtazamo wako ukoje, kwanza kwa hiki ambacho kinaendelea mtandaoni juu ya bwana Boshen, lakini pia kwa Amberlulu kuweza kureact kwa namna hii hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.